Mambo vipi?
Fresh.
Wazima kabisa?
Good.
Ah, karibu sana bana. Niko na mambo ya kuperuzi peruzi tena hapa, unajua?
Mtandao ni
Mambo mitandaoni. Wewe mbea eh.
Sasa mzee unaingia mtandaoni kufanya nini mzee?
Tunaangalia tu.
Ah, sasa humu kuna kwa na wazee wenzangu. Yaani unajua iko hivi, hii mitandao ilivyo ina age, sawa eh? Kuna sehemu kabisa unakwenda unaangalia watu ambao wanaokutizama, wanaokufuatilia. Mimi huwa kuna video vyangu hivi navitengenezaga huku ndani vile vya TikTok. TikTok unajua? Na vitengenezaga vile video, ehe.
Au ndio ule mzee unacheza TikTok unaacha tambi wazi unacheza hivi.
Kumbe unafuatilia eh?
Ndio wewe kumbe.
Naitwaga mzee wa Zuchu.
Wewe anapenda kutoa sifa huyu. Sasa angalia mzee.
Eh.
Kuna kitu tumekuletea hapa. Kuna taarifa tumekuletea.
Ah, kuna taarifa umeletea?
Information, information.
Tumekuletea taarifa information.
Ah, kuna mtu amefariki au?
Kwa makini.
Wewe asija akakusifia sana.
Eh.
Tuongee kilichotuleta.
Aha. Niambieni.
Sasa iko hivi. Sisi bwana huwa tunapita sehemu hivi. Na sio mara moja, ni kila siku.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu tumegundua, mdogo wako ni wagunduzi.
Ah, nyinyi ni wagunduzi. Eh, bwana.
Wana historia.
Tumevumbua kitu.
Kumbe Tanzania sisi tuna wagunduzi. Eh, mmegundua gari au nyumba?
Kuna mdogo wako, sio nyumba wala gari, mdogo wako yule.
Eh, eh.
Ndogo wako tumefanyia utafiti wa kihistoria, tumegundua kuna jambo.
Eh. Eh.
Na jambo anaendelea nalo ambalo wewe hujui.
Ah.
Ehe, mdogo wako yule anatembea na mke wa mwanajeshi,
Eh. Eh?
mke wa askari.
Huyu mdogo wangu Dogi.
Mdogo wako huyu
Huyu huyu mwenye merasta huyu.
Ana bwana, ana moyo gani huyo kwanza? Kwa sababu wanajeshi mimi ninavyowajuaga mimi wanajeshi wamesha saini. Yani kufa kuzikana. Yaani muda wote wao wanakiamsha dude, yani dude linaamshwa ni mpaka yani mpaka
Alafu sasa sikia, yule mke wake anampetipeti. Yule mke wa mwanajeshi anampenda sana mdogo wako.
kwa mdogo wangu anatembea na mke wa mwanajeshi.
Ndio maana yake.
Alafu
Nyinyi mnaongea mko serious. So mimi nagombana naye alafu kumbe sio.
sikiliza yule ndugu yako yule, mimi namuonea huruma sana.
Kwa nini?
Kwa makini bwana.
Eh.
Unaona? Siku zote mtu anayekuambia ukweli sikiliza. Kataa wito, kubali maneno.
Amefanya nini?
Na unajua kwa nini anamuonea huruma?
Eh.
Yule mwanajeshi kuna dogo fulani alikuwa anatembea tena na mke wake. Unajua mke wake sijui ni mcharuko, sisi hata hatujui tatizo. Ila sisi tulichokigundua ni hicho kwamba mdogo wako naye anatembea na yule mke wa mwanajeshi.
Ah.
Lakini pia kuna kijana fulani alifumuliwa,
Ah.
Alipigwa
alipigwa.
Ah.
nusu kufa.
Akufa lakini.
Nusu kufa, kufa vipi?
Kufa maana yake alienda ICU anaita.
Ya. Mwenchwali bwana.
Sasa nimeshawaelewa hapa cha kufanya hapa. Mimi naomba hili jambo nilifanyie kazi.
Nifanyie kweli soma siara.
Nilifanyie kazi kwa sababu hili jambo hili linaweza likaja kuleta shida, likaleta tafrani baadaye.
Jitahidi.
Si umeelewa? Kwa hiyo mimi kwanza asanteni sana, asanteni sana. Yaani ni majirani wema.
Ila mi
Mmekuja kiumbea na siku hizi ndo fashion umbea, lakini pia ni majirani wema.
Na sikiliza.
Umeelewa?
Ila umbea.
Ni ukweli.
Ni ukweli, ni umbea wa ukweli.
Umbea vipi?
Umbea wa ukweli sasa.
Ila kaka sisi hatujala kaka.
Tumemaliza hivyo, ni umbea wa ukweli.
Hatujala sisi, tunaomba tupe buku.
Ah, mjala eh?
Fanya buku mbili, buku vipi? Buku inatosha.
Buku buku buku.
Bumi buku na buku. Tukapata hata ugali na samaki.
Sasa ngoja niwaambieni kitu kimoja kwa sababu leo mimi sio siku nzuri kwangu. Sasa fanya hivi. Wewe baba mama yako si yupo? Na mama yako yupo? Wewe kali kwa mama yako na wewe kali kwa mama yako. Kaleni kwa mama zenu.
Na wewe siku ukiwa na njaa ukale kwa mama yako.
Ko
Na mimi nikiwa na njaa nitaenda kula kwa mama yangu.
na hilo tumbo. Na nene kama anakula baridi.
Yaani kila mtu
Kondoga.
Wanaishi sana.
akakae na mama.
Tukae kwa mama yetu baridi. Na yeye siku ukija kule nitakwambia kale kwa mama yako.
Au sisi tunakuletea taarifa nzuri juu.
Ndio.
Mwache bwana.
Haina shida, taarifa ni nzuri, lakini nyie kuleni kwa mama zenu na sisi tutakula kwa mama
Sasa.
Na wewe siku ukija utakula kwa mama yako.
zetu.
Na hilo tumbo.
Sawa. Kawaambia wakorofi. Ndugu wangu, wewe una marafiki wa aina tofauti tofauti. Una rafiki wazuri, una rafiki wabaya, una rafiki wakorofi, una marafiki wapole. Lakini katika marafiki zako, marafiki wabaya ni bora zaidi muda mwingine kuliko marafiki wema. Kwa sababu rafiki mwema akikuona wewe unafanya kitu kibaya, atakushauri tu, Lakini hawezi kukwambia madhara yake. Lakini rafiki mbaya atafanya juu chini lile jambo likuzike likuzike, at least wewe kwa upande wako hata ukija kusikia linaweza likakuletea uzito wa kufanya lile jambo ambalo sio zuri kwako. Kwa nini nasema hivyo? Una rafiki zako wawili hao wambea wambea, wanafiki wanafiki, yani watu kuhamisha hamisha maneno peleka huku peleka, yani ukiwaangalia hivi wembamba hivi wembamba wembamba, yani ukiwaangalia kama Zuchu, ushawajua eh?
Sajua. Wana njaa kinyama kwanza.
Ehe, muda wote wanaomba omba hela tu. Ushaelewa? Yaani vinaongea ongea sana, vitatalila sana eh.
Vile viomba omba. Viomba omba vile.
Ehe, vinapenda kuomba.
Shavikataa kitambo vile.
Nishawaambia mimi kama nataka kula sio na shida na njaa, kila mmoja pale na mama yake, kila mmoja akale kwa mama yake. Nimewambia kabisa hadharani.
Wanaomba sana.
Ehe.
Hadi mtu ukimuona kule unatamani umkimbie.
Sasa wale mimi ndo wameniletea taarifa. Na taarifa yenyewe iko hivi. We bwana unatembea na mtoto, sio mtoto, mke wa mwanajeshi. Sasa mdogo wangu ulipoelekea umeelekea kibla. Kwanza wanajeshi ni watu ambao wametoka kwenye uraia wa kawaida afu wakaenda kuingia kwenye uraia wa kijeshi. Alafu la pili, wale ni watu wa tofauti kabisa. Wale wamesha saini mikataba mikubwa. Wale kufa kuzikana mzee. Yaani wale muda wote anakufa afu hana habari. Yaani mwenyewe anakufa afu yeye mwenyewe hajui kama kafa. Yaani watu mvurugwa yani wale. Ukakuta kwanza anakula zile tizi zao, wewe mwenyewe unasema hawa sio watu wa kawaida. Kwanza azungumzi kawaida. Wewe pita mbele, rudi nyuma, piga hatua mbele. Yaani aongee hivi, piga hatua mbele. Wewe rudi nyuma. Oh, piga hatua, kula cha kula. Watu wanakula. Baba acha. Yaani usije ukajikanyaga mdogo wangu. Yaani huyo mwanajeshi akija kugundua kwamba wewe unatembea na mke wake, mdogo wangu sitaki nikukose wewe, na pia sitaki nikukose wewe kutoka kwenye nafasi yako ya wanaume. Wewe cheka tunadhani kutoka kwenye wanaume afu kwenda kwenye wanawake kazi ndogo hiyo. Sio kazi ndogo hiyo.
Bwana, mimi sijawahi kutembea na mke wa mwanajeshi. Kwanza mwanajeshi gani?
Kuna
Kuna mwanajeshi yote hapa anaweza mke anaweza katembea na mimi?
sasa hapa mtaani hapa kuna mwanajeshi gani zaidi ya ule jamaa pale chini ule? Yule black alienda angani ule.
Sasa mimi nitembee na yule mke wake bwana, mimi sitembei naye.
Wewe shauri yako. Mimi nimekwambia tuna jamaa wameshakukuta chochoroni zaidi ya mara tatu mara nne. Kweli una enjoy, unasikia raha. Unajua mke wa mtu muda mwingine anakuwaga mtamu kwa sababu tunakuwa ugaramiki. Wewe unakuta watu washagaramikia, wewe kazi yako kula tu. Ila jua kabisa huyo mwanajeshi akikudaka, bwana mimi nikiletewa kesi hapa au huyo mwanajeshi kaja katimba hapa nyumbani, unajua mimi nakufukuza, nakwambia kabisa. Nakufukuza. Oh,
Baba mimi sijatembea na mke wowote wa mwanajeshi. Kwanza mimi wanajeshi siwajui bwana, unavyotaka sifa. Wale wewe sokoni wewe wapi wanataka wakufumue ili wale wasifiwe. Sasa mimi sina akili nikatembea na mke wake.
Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa zile taarifa.
Mimi nina akili bwana.
Labda wale vijana kama wameongea uongo, lakini hizo taarifa mimi zimenisikitisha na nimeshangazwa nazo, kwa sababu huwezi ukatoka ukaenda ukatembea na mke wa mwanajeshi kabisa.
Kwanza unaanzaje?
Una moyo gani wewe?
Mimi siwezi. Labda wewe.
Inaonekana wewe moyo wako una tundu.
Labda wewe.
Na tundu lake pana. Unajua moyo unakuwa na tundu jembamba na pana, wewe kwa sasa pana. Maka una moyo kweli wewe. Ukatembea na mke wa mwanajeshi.
Bwana,
Ukibakwa je?
mimi nishakwambia sijawahi kutembea na mke wa mwanajeshi. Kwanza mwanajeshi yupi? Sio kutembea na mke wa mwanajeshi, mwanajeshi gani?
Kama hujatembea naye haina shida, lakini nikisikia au yule mwanajeshi ndo amekuja hapa kisha anaanza kuleta utata humu ndani, ujue mimi nakufukuza. Nakufukuza, yani humu ndani ya nyumba hutokaa. Nakwambia kabisa. Kwanza sisi baba yetu mama yetu hajatuachia urithi. Mimi mwenyewe ndo nilipambana nikapiga piga mishe zangu za udalali za nini za nini, ndo nikajenga nyumba. Unaiona nyumba nyuma yetu hiyo?
Asa wewe lengo lako ni kwa lengo lako wewe ni kunifukuza, lakini sio kunisingizia kwa mke wa mwanajeshi.
Na haijaisha bado. Umeelewa? Kwa mimi ninapokustiri mdogo wangu kaa hapa sasa, hayo mambo yako unataka kufanya mimi nitakufukuza. Mimi nakwambia kabisa mimi nakufukuza, mimi naomba ujue. Mimi naomba kipindi kile mimi nitakuwa niingie jeshini, lakini ndo wakanikataza kutoka, labda ningeua watu wengi na wanajeshi wanauaga kwa msimu. Sasa mimi ningekuwa naua ovyo ovyo bila hata msimu. Na hasira. Wewe twende.
Wala kufa alisikii dawa.
Kwa yule pale yule ndo mke wa mwanajeshi.
Ndio yeye yule. Anataka nione. Atakunganisha katunganisha hata wote.
Bwana ana mshepu.
Ah, nakula uroda mwana.
Ana mbwaksi.
Mimi ndio
yaani kama mimi ningekuwa ndo ule mdogo wangu. Ah, mimi simwachi. Mimi nakwambia simwachi.
Umeelewa jamaa?
Mimi mwenyewe sijielewi hapa. Maana sio kwa box lile.
Sasa
ngoja. Jamaa jeusi. Sisi ndio ule mwanajeshi mwenyewe.
Eh?
Ngoja. Hii bwana hii.
Kwa kama kweli ndugu yako.
Nani unasemaje?
Kama kweli yako.
Nyinyi akili kweli rafiki yangu. Yaani ngoja niwaambie kitu kimoja. Sasa kawaida na kwa hivi kama mfano jeshi la China likiwa linapambana, jeshi la Marekani ndio linakwenda kuokoa jeshi la China. Ah, mimi ni mwanajeshi.
Ile ni damu yako.
Ile ndio damu, ile damu ile. Yule ni mdogo wangu, achana masuala ya damu.
Ni damu moja ile.
Wewe sikiliza.
Kila mtu ana damu yake baba. Mimi na damu yangu na damu yake. Ila damu yake ndio itamwagika.
Huyu nani?
Yaani mimi nilikuwa naenda nani dukani.
Ah, dukani eh?
Hapa alikuwa anataka anielekeze.
Unanijua vizuri?
Wewe si yule mwanajeshi wa pale?
Aha. Huyu ni nani unajua?
Eh?
Unamjua huyu ni nani?
Sijavaa kitu sasa.
Unajua kama huyu ni mke wangu mimi?
Mimi kwani nimefanya nini?
Unamuona amependeza? Unaona ule tu.
Ambi alikuwa ananielekeza dukani.
Chini.
Eh?
Push up. Chini.
Eh?
Hizi zikae chini hizi.
Mimi mkono wangu unaniuma.
Shuka.
Eh?
Shuka.
Wapi?
Shuka chini.
Eh?
Shuka chini, piga 100.
Eh? Yaani mfanyaje?
Oh, unaniletea masiala.
Mimi Ni mbovu.
Unaniletea masiala. Eh?
Kaka najua kaka.
Ah, sasa hapo ndio utanijua leo mimi nani. Unakaa wapi? Unakaa wapi?
Eh?
Unakaa wapi?
Mimi pale.
Aha.
Oh, umenipunza.
Leo utaniambia vizuri. Kumbe wewe ndio unatembea na mke wangu, si ndio?
Sio mimi. Sio mimi, yani sio mimi kabisa kaka, sio mimi mwanajeshi. Mwanajeshi sio mimi.
Hujamwambia umeolewa?
Yaani mwanajeshi unaniona.
Ruka ruka kichula, simama juu. Simama juu, ruka. Wapi ni wewe? Ruka kichula, toa hizi mikono juu. Kaa chini. Unaletea masiala? Haya, twende. Twende kwa kwano. Ruka. Ruka tuondoke. Unaleta masiala, eh?
Kaka!
Masiala. Unaletea masiala?
Nifanyaje? Wewe uliponza na wewe huko.
Aha.
Kwa hiyo hutaki kwenda kumsaidia?
Ah, mimi swala la kumsaidia sio kweli.
Kwa hiyo unamwacha.
Mwanangu, angalia ile babu, wewe angalia ile babu.
Kwa hiyo unamwacha.
Ah, mimi namwacha mama. Nyewe kama sikiza, nyewe si rafiki zake.
Ah ah.
Nyewe si mnarafiki naye, kamsaidieni.
Wewe pita huku. Pita huku. Ah, twende. Ruka. Ruka kichula. Ruka kichula chula nimekwambia. Hivi unataka nikupe nini wewe ili urizike? Unarizika nao wanaume wa mitaani mitaani hao? Anakupa nini yule? Nakuuliza anakupa nini? Umenisahau? Ah, umenisahau?